Unatazama Clems TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Sheria ni taratibu zinazowekwa na kikundi cha watu wachache kwa lengo la kusimamia au kuongoza wengine juu ya jambo fulani. Sheria zinaishi miongoni mwa watu na muda mwingine zinaweza kuzaa tamaduni, tamaduni ambazo hujenga tabia na hata baadaye kuzoeleka kabisa. Kama mwanadamu ni lazima una chimbuko lako halisi kwa maana ya kabila, lakini bado inawezekana usiwe hata unafahamu salamu ya kabila lako wanasalimiana vipi. Si umeshawahi kusikia kuhusu Amazon? Sio mto, nazungumzia msitu wenyewe, mapafu ya dunia. Akili yako isizalishi hofu nyingi kwa kudhani huko wamejazana nyoka wakubwa na viumbe wa ajabu, kiasi kwamba hata ukiambiwa ukazuru sasa hivi utatokwa na jasho kwa kudhani ya kuwa anayekupeleka anataka ukafie huko. Hapana. Ndani ya Amazon pia wanaishi watu kama mimi na wewe, lakini ipo tofauti kubwa. Wataka kuifahamu ni ipi? Karibu. Wanaitwa Amazon Indians au Amerindians. Bado wanapatikana mpaka leo hii ndani ya msitu wa Amazon. Kuna makabila takribani 450, kati ya hayo hayafahamu chochote kuhusu dunia hii iliyojaa teknolojia kubwa ambayo mimi na wewe tumo ndani yake. Makundi haya yanajitegemea yenyewe kwenye jamii yao. Kwenye jamii kubwa ya watu wa Amazon, watoto hawapelekwi shule kusoma, lakini badala yake wanasubiriwa mpaka watakapokuwa vizuri na kufundishwa vingi wanavyohitajika kujua kutoka kwa wazee wa jamii ya msitu wa Amazon. Kabila la Yanomami ndilo kabila kubwa zaidi ndani ya msitu wa Amazon, likijengwa na watu 20,000. Kabila hili linaishi kaskazini mwa Brazil, karibu na mpaka wa kusini mwa Venezuela. Kabila hili linaloishi msituni linategemea zaidi ndizi, matunda pensheni, mapapai, cones pamoja na maharage mabichi. Shughuli nyingi haramu zimetishia makabila ya Amazon. Baadhi ya sababu za kupungua kwa idadi ya watu ni kutokana na ukataji wa miti katika msitu huu mkubwa wa kihistoria, magonjwa, maendeleo ya mafuta, biashara pamoja na dawa za kulevya. Makabila yanayopatikana Amazon yako tofauti sana na hutofautiana katika tamaduni, lugha na namna ya kurithisha samani wanazozimiliki. Ndani ya msitu wa Amazon panazungumzwa lugha zisizopungua 180 za asili ikijumuishwa na Kireno na Kihispaniola, lakini sio Kiingereza, Kifaransa wala Kiswahili. Waweza vuta picha zitakuwa ni lugha za aina gani? Makazi ni kitu muhimu kwa binadamu yeyote, haijalishi kwa kiwango cha fedha alichonacho au elimu na maarifa yaliyomo kichwani mwake. Makabila ya Amazon hutumia mianzi sanjari na majani ya mtende kutengeneza nyumba zao, na mara nyingi hutumia miti kama msingi wa kusimamisha nyumba, tofauti kabisa na fundi urimbo anayetumia matofali kusimamishia nyumba za vingunguti. Wale ambao wamefanikiwa kupata weledi japo kidogo na kuwasiliana na watu wanaoishi nje ya Amazon huvaa nguo ndogo na kujistiri miili yao, lakini wanaume pamoja na wanawake wasiofahamu chochote kuhusu stara ama kinachoendelea kwenye ulimwengu wa kawaida, wao hukaa uchi kabisa. Jamii ya watu wa Amazon hawana tohara kwa watoto wa kiume. Vivyo hivyo wanavyozaliwa ndivyo hivyo hivyo wanavyokuwa, na hata kwa wake zao huenda hivyo hivyo na kupata watoto ambao pia wataishi kama baba zao. Mungu wa watu wa Amazon ni mila zao zinazoambatana na seteremawe. Umeshawahi kusikia popote neno seteremawe? Seteremawe ni ibada ambayo wavulana huvishwa kinga zilizojaa vidonda vya risasi, ibada ambayo wao wanaamini husafisha nafsi na kuwaweka mbali na adui wa karibu yao. Si unajua Amazon ni nyumba ya viumbe vingi, eh? Makabila haya yamejikita zaidi katika uwindaji, lakini pia wanafanya kilimo kwa namna fulani. Na wakati wanapoona rutuba imekwisha udongoni au wanyama wamekuwa wachache kwenye mawindo, huamua kuhama na kutafuta makazi mapya. Msituni kuna vyanzo vingi vya maji, matunda, wanyama asilia ambao huwafaidisha watu waishio Amazon na kuwajenga kisawasawa afya zao. Lakini maji na vitu vyote asilia vinavyopatikana katika msitu wa Amazon bado havitoshi kufanya watu wa makabila haya wasipoteze maisha, kwani wanaposhambuliwa na vimelea au magonjwa kama malaria na utapia mlo hufa mara moja.
Hivyo basi, ukiachana na anakonda, jagwa pamoja na viumbe wengine hatari waliopo ndani ya msitu wa Amazon, maradhi ni adui mwingine anayewapukutisha binadamu hawa. Kama upo mwanamke uliye na ndoto za kuishi ndani ya msitu wa Amazon na unategemea kwenda kupata haki sawa sawa na wanaume wa msitu huo, basi achana na ndoto hiyo, kisha weka malengo mengine yatakayokunufaisha, kwani ndani ya msitu wa Amazon wanawake kazi yao ni kupika, kutunza watoto na kushughulika na kazi zote za nyumbani, huku wanaume wakizama kwenye viini vya misitu kutafuta vitoweo. Msitu wa Amazon unatisha, una viumbe wa kila aina, lakini bado ndani ya msitu wa Amazon wanaishi binadamu. Binadamu wale wanaoishi Amazon hawakupewa roho za mamba ili waweze kuishi mule, bali ni imani na uthubutu wao. Ndiyo maana wanaweza kuishi miaka 40 na mwisho wa maisha yao ukasababishwa na maradhi ya kawaida ambayo hata wewe hapo unaweza kuugua. Sasa una sababu gani za kuyakatia tamaa maisha kwa changamoto ndogo tu? Wako wenzio wanaowindwa na anakonda, nyoka mkubwa kuliko wote duniani, na bado sura zao zinatabasamu kuonesha kwamba wameridhika na watapambana mpaka fundo la mwisho la mate yao na kuacha koo likiwa kavu kabisa. Jamii ya watu hao wa Amazon ikiongozwa na kabila la Yanomami ikufunze kitu na ukutoke ujahili. Kama kesho ikitokea nafasi ya kuzuru ndani ya msitu wa Amazon na nikapenda kuambatana na wewe, si utakuwa tayari eh? Jibu lako baki nalo. Sahibu wako Clement Robert, leo unaweka nukta hapa.